Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira ye unaweza kukaa. Wanadumo? Inatosha, inatosha. This song, wimbo unapoimba unajisikiaje? Unajisikiaje kwenye mwili wako unapokuwa unaimba wimbo? Unasikia kama vinyweleo vinasimama. Tunazungumzia nchi inaitwa Tanzania ambayo sisi ni raia wake. Tumebarikiwa sana kuwa raia wa taifa hili. Tunaishi katika nchi nzuri mno kuliko nchi nyingine zote tunazoweza kuzifikiria. Kuna wakati huwa natoa mfano, nasema Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, alipomaliza kazi alikuwa Kongo. Unajua kila kitu alikiacha pale, lakini wakati anaondoka kurejea kule akadondosha kitambaa chake, handkerchief yake Arusha. Kwa maana kuna madini yanapatikana nchi sehemu moja tu ulimwenguni. Na yanaitwaje madini yale? Yanaitwaje? Tanzanite. Wale ambao walikuwa wanajuzi wanamsikiliza Mheshimiwa Rais anazungumza na wafanyabiashara wa madini, watakubaliana na mimi kwamba watu walikuwa wanapigana kunyosha mikono ili kila mtu azungumzie madini yake. Wangapi walishuhudia hicho kitu? Nilijisikia vizuri sana kwamba nchi yangu ina kila aina ya madini. Hiyo ndio nyimbo tulikuwa tunaimba hapa sasa pamoja kuhusu taifa zuri linaloitwa Tanzania. Nataka tujivune, nataka tujisikie vizuri kuwa Tanzania. Nataka tubadilishe attitude zetu kuhusu nchi yetu. Inawezekana kama vijana wa nchi, kuna mahali kuna watu wametuudhi. Inawezekana kuna mahali mambo fulani yamefanyika hatukufurahi yalipofanyika. Tutakiwi kuwa na attitude mbaya na nchi yetu. Upendo kwa nchi yetu unatakiwa kubaki pale pale. Tuna bahati kubwa, nina bahati kubwa sana kuwa Mtanzania. Nchi hii imenifanyia mambo mengi. Historia yangu huwa nasema haiwezekani pengine popote ulimwenguni isipokuwa hapa. Kwa wale wanaofahamu historia yangu, kwa sababu imeshakuwa public domain, wanajua nilikotokea, wanajua nilikofika. Tanzania ilinifikisha mahali hapa, sio kitu kingine chochote. Napopata nafasi ya kuzungumza na vijana, cha kwanza kabisa wanajaribu kusema ni kupandikiza upya mapenzi ya vijana kwa nchi yao. Wawe tayari kulipenda taifa lao wakiamini kwamba wanaishi kwenye nchi nzuri kuliko nchi nyingine yote ulimwenguni. Hatuko hapa accidentally. Tuko hapa kwa sababu Mungu alitaka tuwe hapa na tuonyeshe impact zetu hapa. Nimesimama hapa kuzungumza na nyinyi mchana wa leo nikiamini mtu fulani mahali hapa atakuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii kesho. Ananisikiliza. Pengine hajui kwamba ni yeye. Pengine anaamini kwamba waliokaa huku mbele ndio wanaweza kuwa viongozi na sio yeye. Lakini ikumbuke hii siku ya leo utakuja kukutana na mimi utaniambia aliyosema yalinitokea mimi. Mahali hapa yupo waziri mkuu. Mahali hapa yupo waziri. Mahali hapa yupo katibu mkuu wa wizara. Mahali hapa yupo bilionea. Amekaa hapa ananisikiliza. Lakini pengine kwa sababu ya historia ya maisha yake anaamini kwamba haiwezekani kwangu, inawezekana kwa wengine.
Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilijua katika maisha yangu nisingeweza kuwa kitu chochote kwa sababu baba yangu alishindwa. Na kwa mtoto role model wa kwanza ni baba. Kwa kama baba yangu alishindwa akawa maskini kiasi kile, ilikuwa haiwezekani mimi kuamini kwamba naweza kuwa Shigongo mnayemwona. Ilikuwa siku zote naamini wanaweza wakawa, lakini mimi siwezi kuwa. Sasa tazama nilipofika. Tazama historia yangu. Kwa haijalishi historia yako wewe, haijalishi unatoka wapi, familia yako ikoje, kiwango chako cha elimu kikoje, kila mmoja wetu anayo nafasi ya kufanya vizuri maishani. Na kila mmoja wetu anaweza kutengeneza impact kwenye ulimwengu huu. Na kila mmoja wetu anaweza kufanya jambo akakumbukwa. Mazingira yamewadanganya watu wengi na kuona kwamba haiwezekani kwa sababu mimi ni binti na wanaume pekee yao ndio wanafanikiwa. Haiwezekani kwa sababu mimi sikusoma, wanaofanya vizuri wale wasoma. Nataka kuzungumza na wewe leo mchana huu kuambia kwamba kama ulizaliwa na mwanamke ukawa katika nchi hii, una nafasi ya kuacha historia katika nchi unayoishi ndani yake. Ukirudi nyuma kwenye historia utakutana na wazee wa zamani. Utaambiwa palikuwa na mtu anaitwa Kimweri. Wangapi wanamfahamu Kimweri? Chifu Kimweri. Utaambiwa palikuwa na mtu anaitwa Chifu Mirambo. Utaambiwa kulikuwa na mtu anaitwa Kinjekitile Ngwale. Wangapi wanafahamu tukizungumza? Hawa walikuwa ni vijana kama wewe waliofanya jambo wakati mwingine la kuhatarisha hata maisha yao. Ndio maana nawazungumzia leo. Alikuwepo Mwalimu Nyerere, wote tunamfahamu. Alikuwepo Kawawa, wote tunamfahamu, si ndio? Alikuwepo Mandela, alikuwepo Martin Luther King, alikuwepo Mahatma Gandhi, alikuwepo Mother Teresa, alikuwepo Jomo Kenyatta, alikuwepo Ken Saro-Wiwa. Wote walikuwa ni vijana kama wewe. Alikuwepo Steve Biko, vijana kama wewe, waliochagua kwa moyo thabiti kuacha alama katika ulimwengu huu. All of us can do that. Hakuna waliochaguliwa kufanya vizuri. Hakuna familia fulani ambayo hiyo ndio ina haki miliki ya kufanya vizuri. Sote tuna haki miliki ya kuacha alama. Ukirudi nyuma kwenye historia utakuta miaka kadhaa 40, 50 iliyopita mtoto akazaliwa akaitwa John Pombe Magufuli, si ndio? Mama yake alizaa mtoto na watu wakasema leo mama amezaa katoto kanaitwa John. Hakuna aliyejua kwamba yule ndio kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yawezekana binti wewe nisikiliza leo, mama yako alizaa binti, pengine ni rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mazingira na watu wanaotuzunguka na maneno tunayoambiwa ndio yatakayofanya hizo ndoto zitimie. Hebu niulize swali. Ni nani kati yenu mabinti walioko hapa anayeamini ndio rais wetu wa kwanza wa kike? Asante, Mungu akubariki sana. You get what you expect, si ndio? You get what you expect. Mungu akupe ulichokinyanyulia mkono. Kwa nini wengine hawakunyosha? Jiulize kwa nini hukunyosha. Unayo sababu ya kwa nini hukunyosha. Mwingine alifikiri mimi ni mwanamke, mwingine ametazama historia ya maisha yake, mwingine amesema tu nikinyosha mimi nitaonekana ndo nashoboka. Kwa kuona tu aibu kwamba ataonekana anashoboka, akashusha mkono wapi? What if God is watching right now? What if God is recording right now?
Na kwamba hicho alichokiomba binti kapewa. Yeye ndiye atakuwa rais wetu siku moja. Nasema nini? Nasema kwamba sisi sote bila kujali ulipotoka, bila kujali historia yako, tunaweza kuwa chochote kile unachokitaka. Na ukitaka kuamini, kama kuna mtu ana doubt na yaongea, anitazame mimi na asome historia yangu. Kama mimi Shigongo nimeweza kuwa mtu mchopango, anaweza kaniita kuja kuongea hapa, basi kila mtu anaweza. Nilipofeli mtihani wangu wa darasa la 7, huwa nasema hicho kitu kila siku. Nilipofeli standard 7 wala sikulia. Wewe sio mkifeli mnalia. Mimi wala sikulia, kwa sababu ndicho nilichokuwa nakitegemea, kwamba siwezi kufaulu mtihani darasa ngapi? Wenzangu wote wakaenda sekondari. Mimi nikaendelea na shughuli zangu, kwa sababu nilikuwa mjinga na kila mtu alikuwa ananiita mjinga. Sijawahi kupata alama shuleni zaidi ya 25. Hata nijitahidi vipi, sijawahi kuvuka 20 ngapi. Walimu wote wanasema wananiita mimi mjinga, alafu mimi naye nikakubali kwamba mimi nani? Maana long story short, nikaamua kutafuta maisha kwa njia nyingine. Leo ninapozungumza na wewe, unasoma chuo kikuu. Sasa unataka ujiulize, unawezaje kutoka la 7 akaenda university? Sikuwa mjinga. Mfumo ulifanya niamini mimi ni mjinga kwa sababu nilikuwa naitwa mjinga. Ukitaka kuamini ninachokueleza, nenda Tumaini ukafuatilia matokeo yangu. Sikuwa mjinga. Mfumo ulinifanya niamini mimi ni nani? Ni mjinga. Sikuwa mjinga. Ili uwe mjinga lazima uamini wewe ni mjinga. Ili uwe failure lazima uamini wewe ni failure. Na wakataza leo kuamini maneno ya watu. You are not what they say. You are not what they say. You are what God said you are. Kuna watu watakufa bila kutimiza ndoto zao kwa sababu tu waliitwa jina fulani. Kuna watu, kuna makusudi makubwa sana ya Mungu katika maisha yenu, lakini hayatatimia kwa sababu tu watu watasema, kwa sababu tu mfumo utasema. Kataa.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.